Tumeingia kwenye kusudi kamili la Mungu kumiliki uchumi ule Mungu aliokusudia katika hii dunia. Ninaamini siku moja heshima ya kanisa ya watu wanaompenda Mungu itarudi. Naamini. I believe. Naamini siku moja heshima ya watu wanaompenda Mungu na kumtaja Mungu itarudi, kwa sababu watafanikiwa sana, watakuwa na uchumi mzuri, watakuwa na fedha kwa ajili ya kutatua mambo mbalimbali. Ndipo Mungu atakapopata sifa. Siamini katika umaskini kwamba ndio utakatifu. Siamini. I don't believe. Naamini katika mafanikio. Naamini katika nguvu ya Mungu. Lakini naamini katika utajiri. Sio utajiri wa mambo ya Mungu ya rohoni. Naamini katika utajiri wa mambo ya fedha hivi kuzishika. Na kama unaamini, ukisikia kuna kitu kinakwambia moyoni kwamba lakini huyu anaongea mambo ya mafanikio tu, jua wewe ndiye mtu ninakuzungumza, umefungwa na vifungo vya shetani. You gotta be free. Lazima uwe huru. Kama huna fedha, huwezi ukafanya kitu chochote. Utakuwa na kifungo kama kifungo kingine chochote. Unapoingia dukani ukashindwa, ukauliza nguo zinazouzwa ukaziangalia na bei zake, alafu ukasema nitakuja siku nyingine. Sio kwa sababu utakuja kweli siku nyingine, ni kwa sababu bei yake ni kubwa na umeangalia ukaona huwezi kununua. Ina maana kinachokuondoa hapo dukani ni kifungo. Lakini unapokuwa umebarikiwa, ukifika dukani, chochote unachokiangalia machoni unaweza kukinunua. Hata ukimwona mtu anahangaika kubageni, anasema nipunguzie, nipunguzie, naomba hii simu, na shida ya simu ya 300,000, lakini na 150,000, nipunguzie. Unamwambia nitakujazia hiyo iliyobaki, chukua simu nenda. Huo ndio Ukristo. Huo ndio Ukristo. Ukristo wala sio kutajirika na kujilimbikizia na kutumia wewe peke yako. Huo sio Ukristo. Huo nao ni ulafi, ni uchoyo, ni umaskini wa level iliyopanda juu zaidi, iliyopitiliza. Maana kuna umaskini wa kukosa na kuna umaskini wa level iliyopitiliza kiasi kwamba unavyo lakini kumpa mtu unasikia uchungu. Ule ni umaskini wa level ya juu kabisa ulio qualify, umepitiliza kabisa, that you can't share with other people good things of life.
Kuna baadhi ya wabunge wenzangu walinipa ombi, wameniambia nenda kamwambie Nabii Mkuu Daktari GeorDavie mahubiri yake tunayahitaji mpaka kule bungeni. Na wameniambia, naongea kwa kujiamini kwa sababu najua tuko live, si ndio? Maana kwenye live huwezi kusema uongo. Wameniambia niombe appointment. Wanataka wafunge safari kutoka Dodoma waje tukusalimie. Bwana asifiwe sana. Wameniambia niombe ratiba yako na kibali chako. Wako tayari, tutafunga safari Tuje tukusalimie, lakini wakuletee na mwaliko rasmi wa kukualika kwenda bungeni Dodoma.